Ambayo inaelekea ukingoni ikielekea jioni, ni magharibi ya NBC Premier League, na hapa ni uwanja wa Kaitaba, ni Bukoba mkoani Kagera, ili kupata alama tatu muhimu zitakazowafanya kuwa salama zaidi. Kagera Sugar Dodoma akiwa na alama 31 ambazo wamezivuna katika michezo 27 baada ya kushinda michezo 8 na kutoka sare michezo 7. Ali Mnyupe mwamuzi kutoka Morogoro, lakini pia Jesse Erasmo na Frank Chavala ni waamuzi wasaidizi. Jones Yarukia akiwa amerejea kazini. Ramadhan Chalamanda akiendelea kusalia langoni, lakini safu ya ulinzi ikiundwa na Abdallah Mfuko, Hussein Salum Masalanga yuko langoni, George Amani Wawa na Emmanuel Joseph Martin wakiendelea kuwa katika safu ya ulinzi. Anwar Muhajir Jabir anaendelea kusalia katika safu ya ushambuliaji. Francis Baraza. Dodoma Jiji Football Club iliyokuwa chini ya Irambo na Masud Juma. Ali Mnyupe anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa safari ya kuzisaka alama tatu kati ya timu hizi mbili. Meshak Abraham inawekwa tena mbele kumtafuta Meshak Abraham Mwamita. Eric Vitalis Nkosi anaondosha mpira. Sasa vijana wa Kagera Sugar, inawekwa nafasi nzuri kwa Meshak Abraham, lakini inaondoshwa katika hatari na yuko chini Jordan Apolinare Ngweko anakataliwa uzuri. Kona ya kwanza akicheza na kwa cross nzuri sana, nafasi kwa Kagera Sugar, lakini mpira unakwenda nje. Hamisi Mcha sana anafanya mchezaji wa zamani wa Azam Football Club Hamisi Mcha Vialli. David Charles Luhende anaweka cross ndani huku, inakuwa ni mali ya Hussein Masalanga. Inawekwa pasi na Mcha, Waziri Junior Shentembo anacheza kwa nguvu zake zote, mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Puta Anwari Muhajir Jabir kwa Waziri Junior Shentembo, Anwari tena Jabir kwa mara nyingine tena, lakini wako salama bado. Anwari Muhajir Jabir kwa mguu wake wa kushoto, kwa mikono yake madhubuti. Moja kati ya majaribio mazuri mno, Waziri Junior Shentembo, fataki moja la haja, mchezaji wa zamani wa Mbao na akikipiga pia kunako Azam Football Club na Young Africans. Huko inawekwa pasi ya nyuma, imefika Karihe, wameamua leo kupiga nje. Imefika pasi ile kwa Eric Mwijage, Meshak unakwenda nje, mpira wa Meshak Abraham Mwamita, setup nzuri ikifanyika, akifanya Eric Mwijage semi volley. Eric Mwijage ameucheza. Vitalis Kosi anaweka kona ndani, anacheza Ramadhan Chalamanda, bado Mcha, goal kick. Kona nzuri ambayo ilichezwa na Ramadhan Chalamanda na mpira uliorejea ukakutana na mguu wa kushoto wa Hamis John Jordan anapangusa Hussein Masalanga na kutoa nje, ni kurushwa kuelekezwa Dodoma. Inawekwa kona nzuri ndani, anakaa nzuri Sabian, kikaa imara tena Abdallah Omar Seseme. Inawekwa kona ndani, anachezwa na Waziri Junior, lakini mwamuzi anasema kuna madhambi imechezwa ambayo imesalia kubaki ligi daraja la kwanza baada ya kushinda playoff dhidi ya Gwambina. Anaamua kuvunja mwenyewe Steven Dua. Inawekwa nafasi ndani huku ukitafuta nafasi tena Meshak Abraham Mwamita, upewe nini? Omba dua Meshak Abraham Mwamita atapewa kidonda ile afukuze nzi. Nafasi adhimu, nafasi ya dhahabu. Mguu wake wa kushoto ambao mara kadhaa umekuwa ukiwaadhibu walinda mlango, unashindwa kukwamisha mpira kambani. Musi anaamua kunyunyiza mbele kumtafuta Hamisi Mchaviali. Wow. Aliwaza nini kwa mpira huu Hamisi Mchaviali? Nice control. Alichotaka kufanya ni kumtengenezea Anwari Muhajir Jabir. Anwari Jabir kwa Salmin Idi Hoza on target, lakini ni kwenye himaya ya mlinda mlango Jordan John, na mpira chini chini unakuwa kwenye mikono ya Hussein Salum Masalanga. Naam, dakika 45 dume, dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 tasa za pili zitakuwaje? Karibu kwa mara nyingine tena uwanja wa Kaitaba na Anwari Muhajir Jabir. Eric Mwijage, jaribio la maana sana anafanya Eric Mwijage, jaribio la mguu wa kushoto. Abubakar Sabian na mpira mrefu mbele, foul. Ili eneo hili haya, kwa haraka haraka tu utawataja Tanzania Prisons, utawataja Biashara United walifungwa katika eneo kama hili na David Charles Luhende, lakini utawataja pia maelekezo sambamba na Abdallah Mfuko. David Charles Luhende anaupiga chini chini, kama walizoea wakajua kwamba huyu huwa anapiga juu. Alibadilisha mbinu David Charles Luhende akapiga chini, lakini ukawa deflected. Ne kwa kona ndani, yeye dhidi ya Abdallah Mfuko. Foul. Kadi ya njano ya pili katika mchezo huu la Mfuko. Alimpiga kwa mkono wa tumbo, alimpiga mkono wa tumbo Abdallah Mfuko. Hassan Omar Mwaterema, Hassan Mwaterema atafanya kile ambacho alikifanya katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Bacha bado, Seseme kona, alijaribu Dula kwa mguu wake wa kulia kutaka kumpima uwezo wa mlinda mlango Hussein Salum Meshak Abraham analazimisha. Meshak Abraham weka cross ndani huku inakataliwa na Nsata. Anwari Jabir, Anwari Muhajir Jabir, Machezo anawekewa tena Hassan Nasor Maulid. Atafanya nini Hassan Nasor? Wako mpira ndani huko, Waziri Junior Shentembo, Waziri Junior Shentembo anaiandikia bao la kuongoza Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wa Kaitaba. Ni pasi nzuri, pasi ya viwango kutoka kwa Hassan Nasor Maulid. Anachokifanya ni kudonyoa mpira na kumshinda mlinda mlango Ramadhani Chalamanda. Kaitaba inakuwa ni ya wageni kwanza, matajiri wa zabibu wakiwekwa mguu mmoja mbele na nyota wa zamani wa Azam Football Club Yusuf kwa Steven Dua anaunyunyiza mbele, anapambana Meshak Abraham dhidi ya mlinda mlango Hussein Masalanga. Ni foul. Ilikuwa ni mpira wa kuwania kati ya Meshak Abraham na Hussein Salum Masalanga, na mwamuzi anakwenda bench Hamis Sheikh Hamis Viali, nyota wa zamani wa Azam Football Club. Haya, Karihe anakamata Ramadhan Chalamanda, jaribu kuweka mpira mzuri ndani huku sasa, nafasi tena kwa Kagera. Hey, build up nzuri walifanya na Eric Mwijage akaupiga mpira mzuri tu, lakini tayari kibendera kilikuwa juu kwa Eric Mwijage. Kwa pasi ya kupenyeza kwa Mbaraka Yusuf Abeid. Goal kick.
Baraka Yusuf Abeid aliochukua mpira uzuri na akageuka akafanikiwa kuliangalia goli. Pasi kwa nahodha David Charles Luhende, ananyonga cross ndani kwa Hassan Mwaterema, lakini anacheza mlinda mlango Hussein Masalanga. Foul. Chezwa ndivyo sivyo Hassan Mwaterema. Steven Dua, walinzi wakati wote wawili wana kadi za njano sasa kwa upande wa Kagera Sugar. Eneo analocheza kuna muda inalazimu kujitoa mhanga wakiwa wanacheza dhidi ya mshambuliaji kama Hassan Mwaterema. Eric Mujage on target, lakini ni kwenye mikono ya mlinda mlango Hussein Salum. Idi Athman ananyunyiza, imetoka uzuri sana ile. Abubakar Sabi anakosa chini chini, inavuka upande wa pili. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty, anasema amechezewa ndivyo sivyo Mbaraka Yusuf Abeid. Dakika ya 80 ya mchezo anahukumiwa Bakari Bwana Hamis Kibacha kwa kucheza ndivyo sivyo kwa Mbaraka Yusuf Abeid. Irwambo na Masud Juma, uso wake unaeleza kile ambacho anahisi moyoni. Anawaambia hiyo imeisha, imeshafunikwa, hakuna namna. Nini kitafuata kwa Hussein Salum Masa, yeye dhidi ya Abeid Athuman Katonda. 1-1. Abeid Athuman Katonda anaandika bao la kusawazisha. Hiki ndicho kilichotokea. Aliukosa mpira Bwana Bakari Hamis. Alichokifanya Abeid Athman ni kuupeleka mpira Kashai, mlinda mlango akaenda Romishenyi. Abeid Athman ndio ambao wamefanya jambo, inawekwa ndani huku sasa anaondosha uzuri sana. Kwa kona ndani anaupaka mafuta mlinda mlango na anachezewa foul. Hivyo Luhende, Baraka Yusuf Abeid kwa David Charles Luhende ameweka mpira kulazimisha ndani huku. Anakaa imara Hassan Nasr Maulid Macheso. Emmanuel Martin Vitalis Nkosi anaikiwa Emmanuel Joseph Martin. Goal kick. Kipindi cha pili walinda mlango wote wanatoka wakiruhusu bao 1-1 katika uwanja wa Kaitaba, na hakuna mbabe Kaitaba Stadium. Hussein Salum Masalanga na mwenzake Ramadhan Chalamanda wote wanaruhusu bao moja katika mchezo huu jioni ya leo na kugawana alama 1-1. Imekuwa ni tofauti na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza pale Jamhuri Dodoma. Kaitaba ikawa sawa katika mzani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Kaitaba. Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sukari 1, matajiri wa zabibu Dodoma Jiji Football Club 1. Bye bye Kagera.